Komba.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. 1 2 3. Wale wote waliompokea Yesu, Mungu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sasa ndio wale waliaminio jina lake. Nimelazimika kuongeza msamiati wa Kiingereza hapo kwenye mabano ya mraba, kwenye square brackets, kama sons. Yaani ukienda kusoma kwa Kiingereza, na Biblia hapa ya Kiingereza, ngoja nione. Lakini unajua sasa hivi tuna tafsiri nyingi sana. Mimi nyumbani nina Biblia 23 za Kiingereza. Kwa hiyo nikisoma mstari mmoja na usoma kwa macho 23. Haleluya. Kama mwalimu, yani hiyo haikwepeki. Mstari wa 12 unasema hivi kwa Kiingereza: But as many as received him, to them he gave the power to become the sons of God. Sio the children of God. There's a big difference between the son and a child, a child and a son. Kuna tofauti kubwa ya mtoto na mwana. Sasa ngoja niweke pause kwanza. Hebu tuongee Kiyahudi. Tuongee Kiyahudi, alafu ndio turudi kibiblia. Kwa sababu Biblia imeandikwa kwa utamaduni wa Kiyahudi. Hautaelewa hii tofauti ya mtoto na mwana mpaka nimekupeleka kwanza kwenye utamaduni wa Kiyahudi, alafu tutarudi kanisani. Atukuzwe Yesu sana. Jamani, mmenielewa hapo eh? Twende Kiyahudi kwanza. Mnakumbuka story ya mwana mpotevu? Mnaikumbuka story ya mwana mpotevu? Aliporudi kutoka upotevuni, baba alimkabidhi vitu vinne. Utaikuta kwenye Luka sura ya 15. Angalia ubaoni. Alikabidhiwa vitu vinne. Cha kwanza joho, cha pili pete, cha tatu viatu, cha nne fimbo. Sasa hii yote ni traditional, ni mila au ni utamaduni wa Kiyahudi wa kumfanya mtoto kuwa mwana. Narudia, wa kumfanya mtoto kuwa mwana. Ngoja niongee kwa lugha nyepesi zaidi, ya kumfanya mvulana kuwa mwanaume. Inakutransfer from becoming a boy into a man. Boys don't go to war. Only men go to war. Wavulana waendi vitani, wanaume ndio wanaenda vitani. Wavulana hawaoi, wanaume ndio wanaoa. Wavulana waingii vikao vya wazee, wanaume ndio wanaingia vikao vya wazee. Wavulana hawarithi, wanaume ndio wanarithi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa mtoto anapofikisha miaka 20 mpaka 22 Kiyahudi, anapelekwa kwenye mafunzo ya jadi. Wanaume wanabadilishana zamu kwenda kutoa mafunzo kwa wale wavulana wanaotarajia kuwa wanaume. Yuko mwanaume mzee mmoja anaenda kufundisha silaha, mzee mmoja anaenda kufundisha mizizi na majani ili wajue kula dawa badala ya kula sumu. Mzee mmoja anaenda kufundisha kuhusu vita, mzee mmoja anaenda kufundisha dini, mzee mmoja anaenda kufundisha tamaduni, mzee mwingine anaenda kufundisha kuishi na mwanamke. Baada ya miezi kadhaa ya kulala porini na kufundishwa mambo yote hayo muhimu katika maisha ya mtu anayejitegemea, yule mtoto anaanza kurudishwa nyumbani, na kila familia iliyopeleka mtoto kule wanaenda kumchukua na ngoma. Leo Kizaramo ningeongea mdundiko, kisasa mnaita bendi, tarumbeta. Kila familia inaenda kuchukua mtoto wake, inarudi nyumbani ti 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 e ti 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 e ti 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 e, wanamrudisha mwanaume. Alienda kama mvulana, anarudi kama mwanaume. He went as a boy, he comes back as a man. Nimekwambia twende Kiyahudi kwanza afu turudi kiroho. Umeelewa sasa? Si kila mtoto ni mvulana, si kila mtoto ni mwana. Mwana lazima upimwe, upimike, uchujwe, uchujike, uvuke mitihani. Wazee wa ukoo wakubali kwamba huyu anafaa kuoa sasa, huyu anafaa kuingia vikao vya wazee sasa, huyu anafaa kwenda vitani sasa.
Alama kwamba umekuwa mwana. Ready to take responsibilities. Uko tayari kubeba majukumu. Mzee anakupa hivyo vitu vinne kwenye geti. Pale getini wageni wote wamesimama, kila mtu ameshika glasi ndio, lakini bwana harusi ndio anaingia. Pale getini baba anakuvisha hivyo vitu vinne. Anakuvisha joho ambayo ni alama ya nini? Utumishi, nikiongea kiroho. Anakuvisha pete ambayo ni alama ya nini? Mamlaka ya boma. Anakuvisha viatu. Viatu ni utayari, viatu ni ujasiri. Aliyevuliwa viatu hawezi kukimbia kama aliyevaa viatu. Aliyevuliwa viatu hawezi kuruka mtaro na kutumbukia upande wa pili kama aliyevaa viatu. Ndio maana ukiingizwa polisi, jambo la kwanza unavua mkanda, jambo la pili unavua viatu. Hujawahi lala polisi wewe? Mimi nimewahi lala polisi. Ukitaka kujua ilikuwaje mpaka nikalala polisi, nirushie jero kwenye simu nitakusimulia. Unaambiwa vua mkanda, vua viatu. Anayetoroka bila viatu ananyata, lakini anayetoroka na viatu anakimbia. Kwa viatu ni ujasiri. Ndio maana Paulo anasema kwenye Efeso, tukifungiwa miguuni mwetu, tukifungiwa. Kufungiwa ni lugha ya kijeshi zaidi. Si wengi mnaelewa mkisoma zile silaha za askari wa Yesu pale, mnaelewa nini maana ya kufungiwa. Kufungiwa maana yake kwenye mguu wa askari kulikuwa na matundu mengi yanayofunga ile protector au buti ya jeshi. Ina matundu mengi mno, mengi, inachukua muda kuyafunga. Sasa Paulo anasema tukifungiwa miguuni, maana yake ni hali ya kuwa umeshajiandaa, hushtukizwi. Ndio maana jeshini rangi inapokuwa nyekundu, rangi ya jeshi inapokuwa nyekundu, yani rangi ya hatari, watu wanalala na viatu. Wewe unafikiri la mgambo likilia ndio uanze kuuliza, jamani kamba yangu ya kiatu ilikuwa hapa, jamani nani amenionea? Akiingia adui yako atakwambia haya, funga haraka tuanze vita. Unalala na viatu. Mjomba wangu mmoja Mnyiramba alikuwa mwanajeshi kwenye vita vya Idi Amin, anaitwa Major General Mkuki. Anasema tulipokuwa Mtukula kule hatukuvua buti siku 10, na maji na matope, jua lako, joto lako, baridi yako, buti siku 10 iko mguuni. Siku anasema nimevua buti yangu, sikuwa na socks, yani sikukuta socks. Na unajua socks ya jeshi ilivyo nene kaa sweta, lakini purukushani ya jeshi ile, kuruka, kukimbia, kulala kwenye maji usiku mchana, socks ililiwa mle ndani mpaka hajui ilienda wapi. Siku anavua buti, buti ilikuwa haina socks. Ombea amani kila siku. Vita si kitu cha kutamani hata siku moja. Kwa hiyo viatu ni readiness, lakini ni readiness yenye boldness, yenye ujasiri. Maana aliyevaa viatu ni jasiri kuliko aliyepeku. Unaweza ukaruka ukuta, ukatua popote kwenye kisiki ukatua. Unaweza ukaingiza mguu kwenye dimbwi, twende, maana una buti. Ambaye hana, huna ujasiri alionao aliyevaa. Kwa hiyo mzee anamkabidhi dogo viatu, alafu anamwambia hivi, nakupa na fimbo. Fimbo maana yake silaha. Kila mchunga mbuzi, mchunga kondoo ana fimbo, maana yake silaha. Mtoto, sikiliza, anaambiwa getini pale, la mgambo likilia, wavulana wote wanaingiaga ndani, wanakaa nyuma ya sketi ya mama, lakini wanaume wote wanatoka nje. Whether ni simba kaingia kijijini au ni adui ameingia kijijini. Ukisikia la mgambo, mtoto, kuanzia leo unatoka nje. Wavulana wote wanaingiaga ndani. You are not a boy, you are a man. Wewe sio mvulana tena, wewe ni mwanaume. Wewe si mtoto tena, wewe ni mwana. Kuanzia sasa unaweza ukarithi utajiri wangu. Kuanzia sasa unaweza ukaingia vikao vya wanaume. Kuanzia sasa unaweza kwenda vitani. Kuanzia sasa unaweza kuandika barua na ukakandamiza na alama. Na kuanzia sasa unaweza ukaoa mwanamke.